የኢትዮጵያ
Septemba 9, Ethiopia imezindua bwawa kubwa la kuzalisha umeme la Grand Ethiopia Renaissance Dam, miongoni mwa mabwawa makubwa ya kuzalisha umeme barani Afrika. Bwawa hili lina sifa za kipekee likiwa na urefu wa kilomita 1.8 huku likiwa na kina cha mita 145 na mitambo 16 ya kuzalisha umeme, likiwa na uwezo wa kuzalisha megawati 5,000 za umeme, ikiwa ni mara mbili zaidi ya mahitaji ya umeme nchini Ethiopia. Mradi wa bwawa la Grand Ethiopian Renaissance Dam umejengwa kwa fedha za ndani. Hii ni kutokana na kuwa mashirika makubwa ya kifedha ya kimataifa yaliinyima Ethiopia ufadhili katika kile walichokiita kwamba una athari kubwa kwa mazingira. Kuzinduliwa kwa bwawa hili ni ishara na ushindi kwa Ethiopia, kwani utekelezaji wake ulikumbwa na vikwazo vingi ikiwemo mzozo wa kidiplomasia kutoka kwa majirani zake Misri na Sudan, ambazo zilitishia hata kupigana vita kwa kile walichodai kuwa bwawa hili linaathiri mtiririko wa maji katika tawi la mto Blue Nile. Wananchi wa Ethiopia sasa wana matumaini makubwa kabisa juu ya kuanza kwa uzalishaji wa umeme katika bwawa hili kubwa zaidi barani Afrika. Wakati wa hotuba yake ya uzinduzi wa bwawa hili, Waziri Mkuu wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ameita hatua hii kuwa ni ushindi na tumaini jipya kwa watu wa bara la Afrika. Dr. Abiy Ahmed amesema licha ya faida zake lukuki kwa Ethiopia, lakini bwawa hili pia litavuta uwekezaji mkubwa miongoni mwa mataifa yanayoshiriki katika bonde la mto Nile, ikiwemo Uganda, Burundi, Rwanda, DRC, Tanzania, Kenya, Ethiopia yenyewe, Sudan Kusini pamoja na Misri. Lakini kwa upande wa Misri, ujenzi na uzinduzi wa bwawa hili ni tishio kubwa. Misri yenye wakazi zaidi ya milioni 110 inategemea kwa asilimia 97 maji ya mto Nile kwa matumizi ya kila siku ndani ya taifa hilo. Mara kadhaa Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amelitaja bwawa hilo kuwa ni tishio kwa uhai wa Misri na kuapa kuwa atalinda kwa gharama yoyote ile haki za maji kwa taifa lake. Je, wewe una maoni gani?